Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Tulianza kuhesabu miaka, tukahesabu mwaka, tukahesabu miezi. Sasa hivi umebaki mwezi mmoja tu mambo yote kuwa hadharani na vinu kwenda kunuka na vitanukia huko nchini Uganda tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Nazungumzia tuzo za MTV Africa Music Awards maarufu kama MTV Mama. Ni tuzo kubwa kabisa duniani zilizoandaliwa na kituo kikubwa cha habari cha MTV Base. So MTV Africa Music Awards, watu wengi tulikuwa tunasubiria hizi tuzo zirejee, na walitujuza kabisa kwamba zitarejea mwaka 2021 baada ya kupotea mwaka 2016. Ndio ilikuwa mara ya mwisho. Nakumbuka Diamond Platnumz alishinda tuzo hizi mwaka 2015 kwenye kipengele cha Best Live Act. So mwaka 2016 ikawa mwisho, 17 hazikuwepo, 18 hazikuwepo, 19 hazikuwepo, 2020 hazikuwepo, zimerejea tena 2021. Sasa kuna baadhi ya vipengele vimeongezwa kwenye tuzo hizo. So baadhi ya wasanii ambao walikuwa hawajapata nomination yoyote mwanzoni, right now wamekuwa nominated na ni miongoni mwa nominees kwenye tuzo hizi za MTV Mama. Watu wengi tulitegemea huenda ALIKIBA pia anaweza kuongezwa kwenye baadhi ya vipengele, lakini hali imekuwa tofauti. Ngoja nikujuze vipengele ambavyo vimeongezwa, alafu tutakuja kwenye swala la ALIKIBA. As you know, hapa ni ukweli wazi, ukweli na uhakika wote uko hapa. RAYVANNY bana ameongezwa kwenye kipengele cha Listeners Choice. Hapo anachuana na wakali wengine kutoka hapa barani Afrika kama Tiwa Savage all the way kutoka nchini Nigeria, anachuana na mkali kama Mohamed Ramadan kutoka Egypt, anachuana na mkali kama Sarkodie kutoka Ghana, Medi kutoka Rwanda, Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya, anachuana na mkali mwingine kama DDB kutoka Ivory Coast na wakali wengine kadha wa kadha kama unavyowaona kwenye hiyo orodha. So RAYVANNY pia amepata nomination. Mwanzoni alikuwa hayuko nominated, alikuwa hana nomination yoyote. Right now ameongezwa pia, ni miongoni mwa washindani kwenye tuzo hizi za MTV Africa Music Awards maarufu kama MTV Mama. Diamond Platnumz ameongezewa vipengele pia. Sasa hivi ana vipengele vitano anashindania. Kuna kipengele cha msanii bora wa mwaka barani Africa, Artist of the Year, kuna kipengele kama cha Song of the Year ambayo ni JJ, kuna kipengele cha Best Fanbase Awards, kuna kipengele cha Best Lockdown Performance, nadhani hiki unakifahamu vizuri, ile performance yake aliyoifanya kwenye Africa Day concert. Lakini pia kuna kipengele cha Best Collaboration, Yope Remix ambayo yuko na Innoss'B. So Diamond Platnumz right now ana nominations 4. Kumradhi 5, sio mchezo. 1, 2, 3, 4, 5. Alafu HARMONIZE pia yupo kwenye kipengele cha Best Male Artist in Africa. So HARMONIZE pia amepata nomination moja. Unaweza kuona, lakini kwenye hizo nominations zote ALIKIBA up to now, mambo sio mambo, na nadhani hapa ndo mwisho, cause tayari tunaelekea kuwapata washindi wa tuzo hizi tarehe 20 ya mwezi wa pili. So ALIKIBA up to now mambo bado ni magumu, hajawa nominated. Kuna baadhi ya watu wanajiuliza, jamani, kwa nini? Mbona ALIKIBA anatoa hit song tu? Mwaka jana ameachia ngoma nyingi. Kwa nini jamani hajawa nominated kwenye tuzo hizi za MTV Africa Music Awards? Jamani, pengine kitu ambacho kinaweza kuwa chanzo cha ALIKIBA kutokuwa nominated ni kwa sababu ngoma zake haziendi mbali zaidi barani Africa. I mean haziku hit song barani Africa, sio East Africa jamani. Hivi unajua kuna ngoma zinaweza kuwa kubwa sana hapa East Africa, lakini ukienda kumuuliza mtu wa Nigeria anaweza akaanza kukuuliza ngoma gani hiyo? So inabidi ulijue hilo. Pengine ni kutokana na misimamo mikali alionayo ALIKIBA. ALIKIBA ni msanii mwenye misimamo mikali sana. ALIKIBA ni msanii ambaye huwa hataki kabisa kutoka kwenye ile misingi ya muziki wa Bongo Flava. Muziki wetu hapa nchini Tanzania ni muziki wa Bongo Flava, muziki ambao ulikuja miaka 1990. So ALIKIBA huwa hataki kabisa kutoka nje ya mipaka ya Bongo Flava.
Hawa wasanii wengine kina Harmonize, kina RAYVANNY, Vanny Boy, bila kumsahau nguli wa muziki huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz, wao wakiona fursa huwa waiachie. Nadhani unaona kipindi kile muziki wa Nigeria ulivyoteka soko barani Afrika, Diamond Platnumz akasema msinitanie, akaanza kuwashirikisha wasanii wakubwa barani Afrika kipindi hicho kutoka nchini Nigeria, lakini pia kumix Nigerian flavor kwenye ngoma zake kama Number One Remix, ngoma kama Nana, ngoma kama Kidogo, na ngoma zake zikaenda viral sana, zikawa kubwa barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Akataka kwenda duniani, akaamua kuwashirikisha magwiji, manguli, msanii kama Rick Ross, msanii kama Omarion kwenye African Beauty. Na ukipiga story na watu wengi ambao wanaishi nchini Marekani wanakuambia kwamba ngoma ambayo inaongoza kupigwa kule ni African Beauty ya kwake Diamond Platnumz. Kwa ngoma za wasanii wa hapa East Africa ni African Beauty ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Omarion. So huwa anajaribu kuteka soko la mahali fulani kwa kuwashirikisha wasanii ambao wanavuma eneo hilo na kuimba au kuchanganya ka flavor ka muziki ka eneo hilo, anawateka kirahisi kabisa watu wa eneo hilo. Ila ALIKIBA hilo huwa hana kabisa. Kwanza kabisa mambo ya collaboration yeye na wasanii wakubwa ambao wana hit barani Afrika sasa hivi au kipindi hicho huwa hana. Yeye anaimba yeye kama yeye na wasanii ambao wanahisi huyu nikimshirikisha pengine atanifaa. So ni msanii mwenye misimamo mikali na pengine misimamo yake ina faida kwa upande mwingine na ina hasara. Ameisimamia Bongo Flava, anaimba Bongo Flava, na tukijaribu kuangalia sio kwamba muziki wetu wa Bongo Flava ni mbaya, ni mzuri, lakini unakuwa mgumu sana kueleweka nje ya mipaka ya hapa East Africa. Kwa hapa East Africa muziki wetu wa Bongo Flava unaeleweka vizuri sana, lakini nje ya mipaka ya Afrika, kumradhi, nje ya mipaka ya East Africa, I mean barani Afrika na duniani kote kwa ujumla, muziki wetu wa Bongo Flava naona kama unakuwa mgumu sana kueleweka. Lazima uwe mjanja mjanja kumix flavor ya muziki kutoka kwao ili mzigo wako pia uende mjini. Ila ALIKIBA naona hilo alitaki kabisa. Ngoma zake ambazo amezitoa mwaka jana ni ngoma nzuri by the way, ila zimeshindwa kwenda viral zaidi, kuwafikia watu wengi barani Afrika. In short hazijawa hit song kwenye mipaka au nje ya mipaka ya hapa East Africa. Kuna baadhi ya watu najua hiki kinaweza kuwauma, lakini ndo ukweli huo. ALIKIBA ni msanii mwenye misimamo mikali. Mambo ya kuwashirikisha wasanii yeye hana, wakubwa ambao wana hit kwa kipindi hiki au kipindi hicho yeye hana, lakini pia amesimamia misimamo yake ya kutotoka nje sana ya misingi ya muziki wa Bongo Flava. Ila unapoona mambo hayaendi, inabidi uchanganye changanye flavor ili wakamate watu vizuri zaidi. Diamond Platnumz amemshirikisha Koffi Olomide, ngoma yake ya Wa imeenda viral zaidi, hasa hasa kwenye zile nchi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa na nchi nyingine kadha wa kadha. So jamani, mjanja mjanja hivi, that's why ngoma zake zinaenda mbali zaidi. Ila ALIKIBA ameshikilia Bongo Flava na hataki kutoka nje ya mipaka ya muziki wa Bongo Flava. Pengine kinaweza kuwa chanzo kikubwa cha ngoma zake kushindwa kwenda mbali zaidi na kufikia hatua ya kukosa nominations kwenye tuzo kubwa kama hizi za MTV Africa Music Awards. Hizi tuzo jamani, wanapoangalia nomination ni wataalam wale music industry expert wa Afrika wanakaa na kuangalia na ngoma gani imetembea, ni msanii gani amefanya vizuri, ndo wanatoa hizi nominations. So msanii kukosa nomination, jua kabisa kuna mahali mambo yako hayako sawa. Cause hawa jamani wanaopanga hizi nominations ni wataalam kabisa. Tukiachilia mbali hizi tuzo za MTV Africa Music Awards, kwa sababu tunaweza kudhani huenda wamemwonea ALIKIBA kwa sababu ndo tuzo kubwa. Tukija zile tuzo ambazo zimetoka mwaka 2020, tuzo kama African Music Magazine Awards, ukijaribu kuangalia ALIKIBA hakuwepo kwenye vipengele ambavyo Diamond Platnumz alikuwepo, vipengele vikubwa barani Afrika, lakini alikuwepo kwenye kipengele cha msanii bora wa hapa East Africa. Unaweza kurudi kwenye point yangu ile kwamba muziki wake kwa hapa East Africa unafanya vizuri kwa sababu Bongo Flava inapendwa sana hapa East Africa, lakini nje ya mipaka East Africa kidogo naona lazima umix ladha, yani lazima uchanganye flavor ili mziki wako uzidi kwenda mbali zaidi. Na kuchanganya flavor huko ni kwa kuwashirikisha wasanii ambao wanafanya vizuri barani Afrika kutoka nchi mbalimbali, au wewe mwenyewe kubadilisha. Right now unaona umekuja muziki wa mapiano, kuna baadhi ya wasanii wameswitch na ngoma zao zimetembea. Msanii kama RAYVANNY ametoa Woza akiwa na Diamond Platnumz, Harmonize ametoa Anajikosha ni ya mapiano vibe, lakini Marioo pia ametoa Ngoma yake Mama Amina imekwenda mbali. Ni kuchanganya flavor tu. Ukijaribu kuangalia tuzo kama za Afrima, zile African Music Magazine Awards za mwaka jana 2020, ALIKIBA alikuwepo kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume hapa East Africa, lakini ukienda kwenye kipengele cha msanii bora let's say barani Africa kwa ujumla, Diamond alikuwa anatuwakilisha, japo tuzo ilienda kwa Master KG. Au ulikuwa ukienda kwenye kipengele kama cha Best Live Act, pia hapa ALIKIBA kuwepo, pia alikuwepo Diamond Platnumz, ndo alikuwa anatuwakilisha hapo. ALIKIBA nakumbuka nje ya hii category ya msanii bora wa kiume hapa East Africa alikuwepo kwenye ngoma bora ya mwaka ambao ngoma yake ya Dodo ilikuwepo pale. Ni ngoma fulani ya Bongo Flava, lakini mwaka jana ndio hivyo tena, hakuchukua tuzo hata moja kwenye tuzo zote ambazo zilitolewa. Nazungumzia tuzo kubwa barani Afrika. Diamond Platnumz alishinda kuanzia tuzo za African Music Magazine Awards, ukija pia tuzo za African Entertainment Awards USA pia alichukua. So unaweza kuona muziki wa ALIKIBA kimataifa zaidi ni kama unasuasua, that's why anajikuta kwenye wakati mgumu linapokuja swala la tuzo za kimataifa, kwa sababu sasa hivi hapa nchini Tanzania au East Africa nzima kwa ujumla, as you know, tuna ukata au tuna uhaba wa tuzo. Kwa hiyo tunategemea tuzo za kimataifa zaidi. Yaani wasanii wetu inabidi wakapambane au wakachuane huko huko nje. Nimeamua kuliongelea hili kwa sababu watu wengi sana wameniuliza, Middlesimba, kwa nini ALIKIBA bana, yani kwenye nominations zote ambazo wametangaza hawa MTV Mama amekosa hata moja, kwa nini wakati ni msanii mzuri sana? Hiyo ndo sababu kubwa. Kwanza kabisa ni misimamo yake mikali. Sio kwamba sio msanii mzuri, ni msanii mzuri na ni msanii mkubwa sana hapa East Africa. Misimamo yake mikali ya kutokutaka kutoka nje ya misingi ya muziki huu wa Bongo Flava, lakini pia ya kutokutaka kuwashirikisha wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri barani Afrika kwa sasa au kwa kipindi hicho. So inaweza kuwa sababu kubwa ya ngoma zake kutokwenda viral zaidi barani Afrika. Unaona Diamond Platnumz ana ngoma kama Babalao ambayo ni ngoma kubwa sana. Ngoma kama Babalao ni ngoma kubwa sana. Ni ngoma fulani ambayo ina flavor za Kinigeria na inafanya vizuri sana huko nchini Nigeria na wanamtambua vizuri sana huko nchini Nigeria. So sometimes bana, inabidi tuchanganye changanye tu. Bongo Flava yetu tunaipenda, lakini unachanganya flavor ya muziki kutoka nchi fulani na flavor ya muziki wa Bongo Flava, afu unapata kitu fulani kizuri kupita maelezo. Hiyo ni kwa kuwashirikisha wasanii wakubwa kama Davido, Wizkid, Burna Boy na wasanii wengine kadha wa kadha, unapata kitu fulani hivi amazing na muziki wako utapendwa na watu kutoka hapa East Africa kwa sababu kuna flavor ya Bongo Flava, lakini pia utapendwa na watu wa nchi mbalimbali kutoka bara la Afrika, hasa hasa kutoka kwa yule msanii ambaye umemshirikisha anayetokea kwenye nchi hiyo ambayo anapatikana. We maoni yako ni yapi, au unahisi ni sababu gani hasa imepelekea ALIKIBA kutokuwepo au kutokupata nomination yoyote kwenye hizi tuzo za MTV Africa Music Awards maarufu kama MTV Mama? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.